Nyingine ambayo mtazamaji hii itakufaa sana ni kwamba idara ya hali ya hewa imetoa tahadhari kwamba sehemu kubwa ya nchi inapaswa kujiandaa kwa mvua za chini ya wastani katika msimu wa mvua fupi za Oktoba hadi mwezi Disemba mwaka huu 2025. Hali hii inahusishwa na muundo dhaifu wa La Nina ambapo maeneo ya kati na mashariki yanatarajiwa kuathirika zaidi yakipata mvua haba na viwango vya joto vilivyo juu ya kawaida. Na kwa upande mwingine, maeneo ya magharibi huenda yakapokea mvua za wastani au hata za kutosha, ingawa bado yapo katika hatari ya kukumbwa na mafuriko ya ghafla na maporomoko ya ardhi. Na kulingana na idara hiyo, mwenendo huu wa hali ya hewa unaweza kuathiri sekta muhimu za taifa. Aidha, idara ya hali ya hewa imesisitiza kuwa inashirikiana na wadau katika sekta mbalimbali kuhakikisha kwamba taarifa sahihi zinawafikia wananchi kwa wakati na hatua wa kupunguza madhara zikichukuliwa kwa manufaa ya sekta ya kilimo, maji, nishati na mazingira. Idara inashauri jamii zote kujiandaa na hata kufuatilia taarifa za hali ya hewa ili kupunguza madhara ya mvua kidogo tu inayotarajiwa nchini.